Habari, leo ni siku nyingine tena, nashukuru Mungu tumekuja kujifunza kupitia Jifunze na TEWWY. Ni mimi msemaji wako au mkufunzi wako tena Mulan, naitwa Mulan Omari. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu jambo moja ambalo huwaga tunaliona sana kwenye jamii, especially kwenye mambo ya mahusiano, kazini, kwenye kukutana, kujamiiana huko mtaani. Ningependa nikuulize swali, au wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi uiweke kichwani wakati tunaendelea kuwa tunaongea hapo mbele, baadaye tutakuja kuelewa zaidi tunazungumzia kitu gani. Hivi umesha kukutana na au hii kasumba ambayo tunayo, mtu anakuwa ana kitu kizuri ambacho hicho kitu chake kizuri kimoja tunakipenda sana kutoka kwake, aidha ni mpenzi wako au ni mfanyakazi wako wewe kama bosi, au ni mfanyakazi mwenzako au ni rafiki yako, unakuwa unakipenda sana hiko kitu and then unakuwa unapuuzia yale mambo mengine mabaya ambayo anakufanyia au anamfanyia mwingine kwa sababu tu ana jambo moja zuri ambalo wewe unalipenda zaidi. Hiyo ni kasumba ambayo tumekuwa tukiishi nayo. Una mpenzi wako kwa sababu tu anakuaga ni mcheshi mcheshi, unapenda anavyochekacheka na wewe, lakini ukirudi nyumbani anakupiga, ukikosea anakusema. Lakini pia kuna makosa mengine ambayo wewe mwenyewe unakuwa unayafahamu au mimi nayafahamu kwa mpenzi wangu, lakini kwa sababu tu napenda anavyonichekesha, napenda anavyofanya nini, nakuwa sioni yale mabaya huo wakati akiwa ananifanyia ubaya. Hii kitu imekuwa ikichukua attention kubwa sana ya wanasayansi, na mnamo mwaka 1920 Edward E. Thorndike tunamuita, huyu ni mwanasaikolojia. Unaona? Huyu jamaa alizungumzia hiki kitu kama halo effect, ambapo aliwafanyia experiment inaitwa halo effect. Aliwafanyia experiment wanajeshi wa jeshi la Marekani pale, hususan wale ambao wana vyeo. Alikuwa anataka kujua ni kwa namna gani wanaweza kuwajua wafanyakazi wao, kwa maana kwamba wale wanajeshi wenzao, unaona, subordinates, kwamba how officers wanaweza kuwa identify subordinates wao kupitia vitu vitatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni muonekano wao, intelijensia yao na namna wanavyowajibika kufanya kazi. Lakini jambo ambalo halikushangaza kwenye hii experiment ya Thorndike lilikuwa ni kwamba aligundua kwamba wale viongozi akiwa anamtambua mwanajeshi kuwa na muonekano mzuri, basi anakuwa atamzungumzia kwa mazuri kwamba intelligence yake iko vizuri, ni mwajibikaji mzuri, kwa sababu tu ana hilo jambo moja zuri ambalo analifahamu. Sasa hii inahusiana vipi au inatuaffect vipi sisi wanajamii? Inatuaffect kwa sababu kuna mambo ambayo ilibidi yazuiwe, yanakwamisha maendeleo yetu. Kwa mfano, mpenzi wako huyo ambaye anakuaga anakukosea, lakini kwa sababu tu ana uzuri wake huo mmoja, unapuuzia yale mabaya. Sasa hebu anza kuyafikiria yale mabaya, mabaya mangapi amekufanyia, au mabaya mangapi ambayo wewe ungeweza kuyazuia, eh? Mabaya mangapi ambayo ungeweza kuyazuia, lakini tu kwa sababu ya hilo jambo lake jema moja, unakuwa unayapuuzia hayo mabaya, anakuwa anaturudisha nyuma. Hao wanajeshi ambao walifanyiwa hiyo experiment na Thorndike hawakuzingatia utendaji wao wa kazi, kwa sababu tu aliona yule mwanajeshi mmoja ana muonekano mzuri, basi anapuuzia. Ukishaonekana kama smart kama mimi hivi, mtu ananiona mimi ni smart, ajua yule atakuwa anaongea na wanajamii vizuri. Lakini unaitoa ile akili kwamba huyu jamaa anawezekana ana mambo mabaya anafanya kwenye jamii. Kwani mambo mabaya wanayoyafanya kwenye jamii watu wanakuwa wanaonekana vipi? Wana alama? Hawana alama. Hiyo inapelekewa na kitu kinaitwa halo effect. Haishii tu kwamba kwenye jambo zuri ambalo mtu anakufanyia, lakini hata ile mara ya kwanza unapokutana na mtu, tunaiita first impression kwa kitaalamu. Unapokutana na mtu akakufurahisha, akakuimpress mara ya kwanza, unakuwa uwazi kwamba huyu mtu anaweza kwamba akawa labda ana lengo la kuniibia hapo baadaye, huwazi kwa sababu tu amekufurahisha hapo mwanzoni. Kwa hiyo tuwe makini. Nikija kuzungumzia historia ya hili neno halo effect, nikianza na hii halo. Kwa nini halo effect? Unakaa unajiuliza. Halo effect Thorndike ameitumia kwa sababu ya hili neno halo, neno ambalo linatumika kutambulisha kile kikofia ambacho wanavaa wale masainti. Unajua wale Viongozi Maroma wale wanavaga vile vikofia vile. Maana ya hili neno kwa Kiswahili ni kama mtakatifu fulani hivi, kwamba wewe halo effect, kwamba kwa nini utakatifu huu, kwa nini effect ya utakatifu? Umeona? Kwa sababu tunakuaga tuna hilo jema hilo, hatuwazi kuwa mtu atakuwa ana mabaya, tunawaza tu utakatifu. Kwa hiyo Thorndike akaichukulia hii na kuileta kwenye jamii kutuonyesha ni kwa namna gani inabidi tuimarishe afya zetu za akili kwa kupitia kugundua kuwa binadamu tuna kasumba ya kufanya rule of thumb. Tuna tabia ya kutokufikirisha akili zetu kwa sababu tu tunaona hiki kitu hatutaki kuwaza zaidi. Sasa imarisha afya yako ya akili, uwaza, kuwa na fikra nzuri, waza vizuri, fikiria chanya na hasi. Mtu akikuonyesha chanya haimaanishi tu kwamba hana hasi zake. Kwa hiyo uwe makini kwenye kumfikiria mtu, kwa sababu leo yako, kesho yako inajengwa na hii leo yako, ambayo leo yako inaweza ikafichwa na ule uzuri wa mtu ambao kesho yako akaiharibu kwa ubaya wake ambao wewe hukutaka kuuona. Nimemaliza. Ningependa kukaribisha maswali kama somo limeeleweka kwa namna hiyo au kwa mtindo fulani hivi. Nikaribishe maswali kutoka kwenu.
Ningependa kuuliza kwamba je, tunakabiliana vipi na tunapoangalia sasa upande hasi wa mtu? Kwa sababu sidhani kama upande hasi ni kitu pekee ambacho kinatufanya tutengane na hao watu, kwa sababu ni jamii yetu, ni watu wetu, wengine ni wanafamilia. Kwa hiyo pengine tunakabiliana vipi na upande wao hasi?
Labda sikulielewa swali vizuri, utanirekebisha, lakini kwenye issue ya kujua upande wao hasi, hapa hiyo ndio ilikuwa dhamira ya somo letu la leo, kwamba ule ubaya wa mtu usikufiche ukasababisha hata yale mabaya yako anayokufanyia ukayapuuzia. Uwe unayaona, na kama unaweza kuyafanyia kazi uyafanyie kazi. Kwa mfano, mpenzi wako anakuaga kama nilivyozungumza mwanzoni, ana hiyo tabia, ana tabia moja fulani nzuri unaipenda, lakini akirudi anakupiga. Sasa kama unaweza kurekebisha ile tabia ya kukupiga, inabidi ulifanyie kazi hilo jambo. Kwa sababu gani? Kitendo cha kukupiga wewe kinakuvua utu wako. Kwa hiyo inabidi ufanyie kazi, usipuuzie kwa sababu tu kuna mambo mazuri unayapata kwake, aidha fedha au chochote kizuri ambacho wewe kama mpenzi wake unakuwa unakifurahia. Lakini nikirudi pia kwenye jamii, kwenye kuwaza upande hasi, ni kwamba unajiandaa. Tunaposema kwamba expectation zile, unapunguza expectation kwa ajili ya kupunguza ile level ya kuwa disappointed. Sasa unapokuwa na mawazo chanya kwa mtu, usiishie tu na mawazo chanya, uwaza kwamba huyu mtu anaweza akawa pia ana picha yake fulani. Hiyo picha fulani isichukue utu wako sasa ikakuharibia kwamba kwa sababu tumejifunza somo hili. Hapana, mpe mtu maua yake. Amekufanyia jambo zuri, appreciate amekufanyia jambo zuri, lakini usiishie tu kuwaza hivyo, kwa sababu hata wale watu wanaowaingilia wapenzi wao kinyume na maumbile walianza vizuri. Hata wale watu ambao tunasema mtu wa Kariakoo amevaa suti anakuibia, ni kwa sababu amevaa suti, wewe umemchukulia vizuri, hukuwaza kwamba huyu mtu anaweza kuwa na mabaya yake fulani. Kwa hiyo unapokuwa umejiandaa hivyo kisaikolojia, umeimarisha afya yako ya akili kwa namna hiyo, unakuwa unapunguza ile level ya kuwa disappointed. Ndio wale watu wanakuta labda nilijua tu kitu kama hiki, hao watu wapo. Kuna mtu mwenye swali?
Naam, mimi sina swali ila ni mchango tu. Nimelipenda sana somo la leo na nimeweza kuwaza nikaona hii wanasiasa wanaitumia sana.
Na sahihi.
Wanaitumia sana pale ambako wadanganya watu na vitu vidogo, wanatengeneza picha fulani hivi ya utakatifu, alafu wanaenda kuwaibia vikubwa vikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa ningependa pia kutumia nafasi hii pia kuwaasa watu tuwe tuna tabia hiyo ya kupima kwa ufanisi pande zote mbili na tusielemee tu pande mmoja.
Yeah. Umegusia kitu kimoja kizuri, wanasiasa wana hiyo tabia. Analeta mashindano ya mpira kidogo, akishachaguliwa kaondoka miaka 4. Mwaka mmoja wa mwisho anakuja analeta tamasha kidogo, watu wanakishika kile kitu kizuri, lakini yale mambo mabaya wanayapuuza. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana katika Jifunze na TEWWY. Ni mimi semaji lako, semaji la jamii.